Unaona tunnels na ndani ya hiyo tuta juu kabisa unaona zinatengenezwa tunnels. Tunnels zile niseme ni kwa ufupi ni mifereji midogo ambayo kwa kina ipo na inchi moja, alafu kwa upana ni kama inchi moja vile vile au mbili. Alafu unaona kati ya tunnel moja na tunnel nyingine ni takriban sentimita 2. Unaona, na hizi tunnel zitasaidia, ndio mahali ambapo tutasia mbegu. Tutakuonesha, tusimalize kila kitu kwa sababu ndio kwanza tumeanza. Sawa? Na kijana wetu kama kawaida anajifunza kwa vitendo. Sasa tuna hatua hii hapa, tunaendelea wakati huu mama yetu pale, mama wa mfano ambaye ye mwenyewe hajaikuwa nyuma, na tunakuonesha vipindi mbalimbali akifanya kazi za kilimo. Unaona, ina maana yeye kilimo cha bustani pia cha nyanya si hadithi ya Abunwasi, ni kitu ambacho anakifahamu vizuri. Unaona, baada ya kusia ile mbegu kwenye tunnels kama ulivyoona, inafuatishwa utaratibu mzuri wa kuhakikisha kwamba tunaifunika mbegu hiyo kwa kutumia mchanganyiko wa jivu 25 kila moja. Sawa. Gramu 25 kila moja. Ina maana jumla hapa tunazo gramu 75 kwa sababu ziko tatu. Yafaa tutasia mbegu hii katika matuta haya, lakini kila tuta moja tutakuwa na pakti moja, yani gramu 25. Kwa kila tuta litachukua gramu 25. Na hii ni aina gani ya mbegu? Hii ni Safari Seeds. Naona kwa nini tunashauri mkulima aanze na Safari wakati anaanza kilimo cha nyanya? Kwa wale ambao kunajua kuna mbegu nyingi sana, na kuna mbegu hata ya kutosha ekari moja inauzwa mpaka 300,000, mpaka 400,000. Unaona, mbegu ya kutosha ekari moja. Lakini hii kwa maduka mengi utapata kwa shilingi 30,000, 25,000, 30 mpaka 40, kutokana na duka na duka na mali, hata 50,000 kwa mfuko mmoja, lakini haizidi pale 50,000. Endapo utatakiwa sasa kusia mbegu zako, inabidi upate hiyo mbegu ikiwa ni kitu cha kwanza. Na kitu cha kwanza, kwa nini tunachagua Safari na sio mbegu nyingine? Karibu AJEFarms, mashamba yanayotembea, na hapa siku ya leo tutakuonesha hatua za usiaji wa mbegu ya nyanya. Unaandaje miche yako ya nyanya? Tukumbuke kwamba huu ni mwendelezo wa vipindi kutoka mashambani live, tukikufundisha kilimo cha nyanya kwa mtaji mdogo. Na hapa tutakufundisha namna tunavyofanya hatua zote muhimu, kuanzia namna uchaguaji wa mbegu, uandaaji wa kitalu, kuchagua eneo la kitalu, namna ya kuchanganya mbegu, kuchanganya udongo, namna ya kuwekea tuta na kuweza kusia mbegu yako, hatua unazotakiwa kufuatilia, vitu gani unatakiwa kuepuka. Katika kipindi hiki nitakuletea kila kitu. Na hii ni AJEFarms, mashamba yanayotembea. Kama hii ni mara yako ya kwanza, pengine ndio kwanza unatazama vipindi vyetu, hakikisha una subscribe, like na share video hii ili pengine tuweze kuwafikia watu wengi sana. Tukumbuke nyanya inataka timing, kila kitu ni kwa wakati, kusia mbegu kwa wakati, kulima kwa wakati, kumwagilia kwa wakati, kupanda kwa wakati, kila kitu kwa wakati. Na tunatembea na saa, kwa sababu ndio wanasema nyanya ni nyanyase. Lakini pia ukivuna, tulishakueleza hapo awali katika vipindi vilivyotangulia, tukaonyesha kwamba ukivuna nyanya na ukaweza kutumia muda wako vizuri, ukafanya budget kwa wakati, ukafanya kila kitu kwa nidhamu ya hali ya juu, kuna matokeo makubwa utapata kwa kilimo cha nyanya. Hiki ni kilimo cha nyanya ndani ya ekari moja na ni kwa mtaji mdogo. Ukianzia kwanza, unaandaaje mbegu? Hii ndio swali la kwanza. Kipindi hiki kitajibu maswali yako yote, na hakikisha kwamba unakaa nami mpaka mwisho wa kipindi hiki. Na nakuletea kipindi hiki, naitwa Dr. Ibrahim Ndashir kutoka AJEFarms, mashamba yanayotembea. Hapa tuko shambani. Okay. So tuna hatua ya kwanza kabisa kama unavyoona, ndio kwanza hatua zetu ni hizi. I'm sorry. I should come right here. Hapa ndio kwanza hatua imeanza. Tupo katika hatua za awali kabisa. Utaanza kwanza kwa kuchimba, kuhakikisha kwamba utahakikisha kwamba unatengeneza kitalu chako. Kitalu chako kitatengenezwa kwa namna hii ambavyo tunafanya hapa. Unaona, kwa kukata udongo kwa kina kabisa kutosha kwenda chini kabisa, ambapo unahakikisha kwamba udongo wako ukiutifua namna hiyo, na maana tunataka kutengeneza udongo uwe laini. Hapa lengo ni kutengeneza tuta. Angalia kwa style ambapo imeanzia, unaona eneo lile pale limeinuka tofauti na eneo lingine jirani na eneo hili. Tayari hapo kazi ya utengenezaji wa matuta Inaanza. Eneo la kutengeneza tuta sharti liwe karibu na maji, chanzo cha maji kama nilivyokueleza hapo awali. Hapa tu chini ya eneo hili kuna, huu ni mwambao wa Ziwa Victoria. Hapa tu maji kuyapata ni kwepesi sana. Na ile hapa ni shamba la nyanya ambalo tayari linakaribia kuvunwa tarehe 15 mwezi wa 7. Tayari hapa kutakuwa na magari yanapishana kubeba nyanya nyingi sana kutoka shamba hili. Na hapo chini kabisa unavyotizama ni Ziwa Victoria ile pale. Na hapa ni Chato mkoani Geita ambapo alizaliwa hayati John Pombe Magufuli na kuzikwa hapa hapa, ambaye alikuwa ni rais wa awamu ya 5. Na kumbuka hapo unaona kina mama pale wamebeba ndoo, hawa wanaenda kuchota maji ziwani. Ukicheza pale, ukicheza vibaya unapigwa na mamba au kiboko. Sawa. Kwa hiyo shambani hamna lele mama. Tunakwenda tena sehemu nyingine kama hapa tayari hapa tunachimba na kutengeneza hicho kitalu chenyewe. Kwa tuta kwanza ndo kitalu chenyewe cha nyanya. Nitakueleza hapo baadaye aina za mbegu ambazo tutazitumia, namna gani tutavosia, mbolea na mbolea iwe na viwango gani. Hii mbolea hapa pembeni.
Asante kwa kupiga simu AJEFarms, mashamba yanayotembea. Sisi ni wauzaji wakubwa wa miche ya miti ya matunda na mazao mengine pamoja na mifugo mbalimbali. AJEFarms tunatoa huduma ya masomo ya shamba darasa mitandaoni. Pia huduma za ugani tunafanya katika mikoa yote nchini. Pamoja na haya, tutakusaidia kuyafikia masoko ya mazao yako. Tutumie ujumbe WhatsApp namba 0757757968 au tembelea kurasa zetu za kijamii Instagram @ajefarms2023, X @farm_aje, Facebook @AfyaYaJamii Enterprises -aje-farms au YouTube channel yetu Aje-Farms, mashamba yanayotembea. Karibuni sana.
Ni AJEFarms. Si hivyo tu, kupitia mtandao wa AJEFarms unaweza kujua bei za zao lolote lile nchini. Cha kufanya ni wewe kuwasiliana nao kupitia WhatsApp au piga simu. Wafuate kule Instagram, Facebook na YouTube kwa jina la AJEFarms. Wote mnakaribishwa.
Hii pale ndio mbolea ya asili ya samadi. Mbolea yenyewe ile pale, sawa. Ndugu mtazamaji, usije ukasema pengine ukuona vizuri. Ile pale mbolea. Mahitajio ya kwanza, hitajio la kwanza katika usiaji wa mbegu zako za nyanya ni mbolea. Utahitaji kuwa na vifaa kama jembe unaloliona pale linatumika kwa ajili ya kuchimba ama kulima sehemu ya kitalu. Lakini pia kama tulivyosema, utahitaji kuwa na eneo ambalo lipo jirani tu na chanzo cha maji, na hapa ni mita chache hii hapo Ziwa Victoria, chini kidogo tu hapa Ziwa Victoria. Udongo wa eneo ambapo unatengeneza kitalu sharti uwe ni udongo ambao una rutuba, lakini pamoja na hayo uwe ni udongo wa usiotuamisha maji, yani unaweza ukafanya maji yasituame, yani udongo wa tifutifu iliyo na kichanga ndio bora zaidi kuliko udongo wa mfinyanzi. Unaona kijana wetu kama kawaida hapa hajawahi kutoka shambani tangu tunaanza shamba hili. Kama unavyoona shamba lenyewe ile hapa, ambao tarehe 15 mwezi wa 7 kutaanza kubebwa nyanya kutoka hapa shambani. Lakini unajua bandika bandua, bandua bandika. Kwa hiyo nyanya hiyo inaandaliwa, hiyo nyanya tayari karibia kuiva. Ili kuhakikisha kwamba kuna kuwepo na kipato endelevu, lazima tuandae pia ya kitalu cha nyanya nyingine, na hapa ndio kitalu kinaandaliwa. Kama tulivyosema, sharti tuwe na eneo ambalo ni zuri, udongo wa rutuba ambao tunapendekeza iwe sehemu ya mfinyanzi, shamba lililo karibu na chanzo cha maji ama kitalu kiwe karibu na chanzo kizuri cha maji ambapo utapata maji, kwa sababu nyanya kuanzia day 1 inahitaji maji kumwagilia. Sawa. Alafu pia utahitaji mbolea kama tulivyosema. Unaona hii mbolea hii ni ya samadi, yaweza kuwa ni ya kuku, unaona bana, yaweza kuwa ya kuku ama ya ng'ombe ama ya mbuzi, lakini ilopoa vizuri, kisha itachanganywa na jivu. Kama una jivu la nyumbani unaweza kupata sehemu ambapo wanachoma pengine mkaa au unachoma tofali ukapata jivu, na kisha kutumia kuchanganya. Uwiano tutakueleza hapo baadaye namna ya kuchanganya hilo jivu pamoja na hiyo mbolea. Na baada hapo unaona tayari tutachimba ile kitalu chetu ambao ni tuta. Unaona tuta lenyewe ile hapa, mapana ya tuta ni takriban mita moja upana, sawa, na urefu itategemea wewe mwenyewe, lakini yafaa kama iwe mita 5 hivi. Kama unavyoona tuta letu lile pale imeshachimbwa, unaona vifaa tayari uko navyo, jembe kama tulivyosema, na isitoshe bibi harusi ambaye ni mbegu yenyewe. Huyu hapa ndo bibi harusi, mbegu yenyewe bila kuwa na Bila kuwa na hii mbegu ina maana kazi yako kazi bure. Nitakueleza hapo baadaye aina gani ya mbegu ambayo nakuonesha hapa, nitakwambia na kwa sababu gani tumechagua mbegu hii, kwa sababu kila mbegu ina sifa zake, na hasa wale ambao mnaanza kilimo kwa mara ya kwanza, ndio kwanza unaingia kwenye kilimo cha nyanya, pengine umetazama video hizi mwanzoni tulizoleta na pengine umehamasika kufanya kilimo cha nyanya na unajiuliza ni aina gani ya mbegu hii. Hapa ina mbegu, nitakutajia majina na ni kwa nini tumechagua mbegu hii. Huyu ndio bi harusi mwenyewe anaandaliwa sehemu yake. Sawa. Kwa hiyo vitu vyote hivyo utavihitaji, na hapa tayari kitalu kama unavyoona, ambapo tayari tumeweza kuchimbua vizuri na unalainisha udongo wako. Unaona bana? Mtoto wa mbuzi yule pale naja kama anacheza yule pale. Na bana. Kwa hiyo tunahakikisha kwamba tunaandaa kitalu. Kama unaona juu kabisa paa ya kitalu tunaihakikisha kwamba inakuwa tambalale, si ndio? Alafu pembezoni kabisa mwa kitalu chenyewe kuna na kingo. Unaona kuna kingo. Nikisema kingo naenda kuonesha hivi punde kingo manake nini na kingo kazi yake nini. Ndugu mtazamaji, bila kuandikia mate, hizi hapa kingo. Unaona? Yaani kwamba tuta limetengenezwa hapa ni kama kiwanda. Yule pale kazi inaendelea, kuna mwagiliaji, kuna mtu ameandaa kitu. Kwa hiyo nyuma ya pazia ni idadi ya watu wengi sana. Kwa hiyo hapa kama unavyotizama, ina maana hili ni tuta tayari, na hapa unaona huku hapa kwenye tuta lenyewe limekuwa flat, imekuwa bapa sana, imekuwa tambarare, lakini huku pembeni kingo imeinuka. Hii ni kwa ajili ya nini? Hii itakuwa tutakuonyesha hapo baadaye kwamba hii kingo ni kwa ajili ya nini. Kwa hiyo hapa tayari itoshe kujua kwamba hiki ndio kitalu ama ndio tuta ambalo tutalitumia kwa ajili ya kusia mbegu yetu, na hapa ndio tutapata kila kitu tutakuonesha MK. Na kama ndio mara ya kwanza, pengine ndio kwanza unatazama vipindi hivi kwa mara ya kwanza, hakikisha una subscribe, like na video hii, like na share video hii ili tuweze pengine kuhakikisha kwamba unaweza kujifunza na kuendelea kujifunza na watu wengine pia kuweza kuelewa tunachokifanya shambani. Kilimo ni vitendo, sio nadharia. Unaweza kufundishwa miaka mingi sana darasani pengine, lakini pengine kama hujaenda shambani huwezi kuelewa kilimo. Ni sawa sana kuendesha gari. Unaona, hivi ni vitendo. Hapa ni mashamba darasa ya vitendo, na pengine unaweza ukawa hujaelewa kwa kupitia video hii. Tutakuwa na masomo endelevu kwa njia ya WhatsApp, unaona, ambapo ukitu WhatsApp kwa namba ya simu 0757 757 968 utaweza kuunganishwa katika group ya WhatsApp na utaweza kujifunza, kuendelea kujifunza pengine hapa hujaelewa, na tunaamini kwamba mwalimu mzuri ni uzoefu. Okay? So unaona kazi kubwa sana ambayo inafanyika sasa hivi baada ya kufanya layout ya kitalu chenyewe ama tuta lenyewe, tunahakikisha kwamba inalainishwa udongo wenyewe. Unaona, haifai kabisa kutumia udongo ambao una mabonge bonge, inafaa uwe umelainishwa kama tunavyokuonesha hapo. Unaona, ulainishwe vizuri. Unaona, ndio kazi ambayo inafanyika. Na nakumbusha kwamba upana wa kitalu chenyewe ni mita 1, alafu urefu wa kitalu chenyewe ni mita 5. Unaona, kazi yetu inaendelea, lakini pia pembezoni mwa kitalu kama ulivyoona kuna kingo ambayo itasaidia kuzuia maji unapomwaga maji pengine yasipotee kwa haraka na mambo kadha wa kadha. So tumetoka hatua hiyo. Sawa, hiyo bado lazima tusawazishe, pengine unaona tunafanya kwa mkono, kuna kazi inafanyika kwa jembe, lakini kuna kazi itafanyika kwa mkono. Unaona, na yote ni kwa ajili ya kuhakikisha kwamba kazi zetu zinaenda vizuri, kwa uzuri, kwa umaridadi. Unaona, kilimo ni sanaa kama sanaa nyingine, kwa sababu unaweza ukapanda mmea ukashangaa unapanda mmea unanyauka, alafu mwenzio akipanda mmea au nyauke. Hapo hatua iliyopo hapa ni kutengeneza zile tunasema tunnels ama mifereji ya kusia mbegu yenyewe. Unaona hizo tunnels unaziona zinatengenezwa kwa mkono tu, vidole viwili inawekwa, unaona, alafu kati ya tunnel moja na tunnel nyingine unaona kama ni sentimita 2 hivi, ushafahamu. Kwa hiyo inatengenezwa tunnels. Bwana dogo wetu yule pale anapenda kilimo tangu awali, na isitoshe naye ana shamba lake hapa pembeni. Tutakuja kuonesha namna ambavyo ameweza kustawisha nyanya mshumaa ama nyanya ntole kwa mafanikio makubwa. Mtoto tu wa miaka 2 tayari ana shamba. Samaki mkunja angali mbichi, si ndio? Na hivi ndio namna ambavyo vijana wetu hasa ukanda huu wa Ziwa, hasa hapa Chato, hapa kazi tu ambapo tunajua hayati John Pombe Magufuli ndiye alipozaliwa hapa na kuhifadhiwa. Unaona, kwa hiyo tunaamini kwamba hapa kazi tu ni kwa vitendo.
Watoto wadogo tu tayari wana mashamba, hata kama ni tuta moja anafanya kwa vitendo. Unaona, yule pale mwingine yule pale anamwagilia. Kwa hiyo soma darasani peke yake, bali pia anajifunza stadi za kazi nyumbani baada ya masomo yao kule shuleni. Unaona, anajifunza kuanzia akiwa na miaka michache sana kama hii miaka miwili, lakini anajifunza namna ya kufanya kazi hizi ambazo ndo ajira ya kwanza kabla ajira zile za maofisini. Ajira ya kwanza itaanzia pale pale nyumbani. Tunawadanganya watoto wetu kwamba wakimaliza shule watapata kazi za maofisini. Tunawadanganya sana, kazi zitazidi kuisha, kazi hazitokuwepo, zinazidi kuisha. Unaona, dunia inazidi kubadilika, wanaleta teknolojia mpya za akili mnemba au artificial intelligence. Kwa hiyo kazi za maofisini zitazidi kupungua. Ndio maana wanaoajiriwa kwa sasa ni wachache, tofauti na wale ambao wamemaliza chuo. Naona hiyo tuseme ni chombeza ya kile kipindi chetu kuhakikisha kwamba tunatoka na somo hapa, mbali ya kusia nyanya katika kitabu chetu, lakini tuamini kwamba elimu ya kwanza ya watoto itaanzia pale pale nyumbani. Okay. Tuanze, tayari tumekuwa na hizo, tunahesabu hiyo tunnels ziko ngapi? Ziko ngapi?
25.
Ziko tunnels 25 ndani ya tuta moja. Unaona zimechongwa vizuri kwa maridadi, mkono tu bila kamba, lakini zimenyoka. Umeona bana? Mithili ya rula zimenyoka. Sasa tuangalie hatua inayofuata nini. Tuta la kwanza, ndugu mtazamaji, tumelimaliza pale. Sasa tunatengeneza tuta la pili. Sawa, tuta la pili tunaanza moja kutengeneza tuta la pili. Kwa sababu tunao mifuko mitatu hapa. Mifuko ambayo mitatu, kila gram ni gram ngapi? Unaona? Hiyo ni gram ngapi? Ndio kitu ambacho tunataka tukufundisha hapa, pengine itakusaidia kufungua fikra zako. Wakati tuta la pili linatengenezwa, tunataka kuhakikisha kwamba unaweza kujifunza kutoka hapa hapa shambani kuhusiana na mbegu. Let me show you. Tumezungumzia mbegu. Unaona, tusiandikie mate na wino ungalipo. Wakati ni mbegu tayari tunazo pakti tatu. Na hizi pakti ni gramu 25 kila moja. Gramu 25 kila moja. Sawa. Gramu 25 kila moja. Ina maana jumla hapa tunazo gramu 75 kwa sababu ziko tatu. Yafaa tutasia mbegu hii katika matuta haya, lakini kila tuta moja tutakuwa na pakti moja, yani gramu 25. Kwa kila tuta litachukua gramu 25. Na hii ni aina gani ya mbegu? Hii ni Safari Seeds. Naona kwa nini tunashauri mkulima aanze na Safari wakati anaanza kilimo cha nyanya? Kwa wale ambao kunajua kuna mbegu nyingi sana, na kuna mbegu hata ya kutosha ekari moja inauzwa mpaka 300,000, mpaka 400,000. Unaona, mbegu ya kutosha ekari moja. Lakini hii kwa maduka mengi utapata kwa shilingi 30,000, 25,000, 30,000 mpaka 40,000 kutokana na duka na duka na mali, hata 50,000 kwa mfuko mmoja, lakini haizidi pale 50,000. Endapo utatakiwa sasa kusia mbegu zako, inabidi upate hiyo mbegu ikiwa ni kitu cha kwanza. Na kitu cha kwanza, kwa nini tunachagua Safari na sio mbegu nyingine? Unaona, tunayo mbegu nyingine kama Rio Grande na mbegu nyinginezo kama F1 nyingi sana ambazo zinaweza, lakini tumechagua Safari kwa sababu kwanza inastahimili magonjwa, lakini pia inakupa mavuno mazuri, inakomaa ndani ya miezi mitatu, lakini pia unajua inakuwa kwa kimo, inaanza kuweka matunda ikiwa ingali chini kabisa. Ngazi ya kwanza ile kozi ya kwanza itaanza kuleta matunda. Shamba hapa ambalo tutakuonesha hivi punde au pengine umeshaona katika kipindi vilivyopita, shamba hili limepandwa mwezi wa 5 na hivi sasa hivi ni mwezi wa 7 na tayari mavuno, yani nyanya zimeanza kuiva kabla hata miezi mitatu. Unaona? Kwa hiyo inakomaa kwa muda mfupi, lakini pia inakupa matokeo makubwa, kwa maana kwamba kwa kila shina ya nyanya utaweza kupata at least kwa uchache sana kilo moja. Unaona? Kilo moja kwa kila shina. Ina maana tayari mavuno yale tunaangalia ni kitu cha muhimu sana tunapokuwa tunawekeza kwenye kilimo, kwa sababu hii ni biashara kama biashara nyingine. Kwa hiyo hayo yote yale, uhimilivu wa magonjwa, mavuno makubwa shambani, kukomaa kwa haraka, unaona, yote yale pale yanatufanya tuchague Rio Grande. Tuchague Safari dhidi ya mbegu nyingine, hasa kwa yule ambaye anaanza kilimo cha nyanya na kwa mtaji mdogo, kwa sababu itakupa nafasi ya kuvuna. Na tutategemea kwa mfano ekari moja tunaweza kupata kwa uchache sana tani 10, kwa sababu tutapanda miche takriban 10,000 ndani ya ekari moja. Na nitakueleza kwa nini sasa tunazo mifuko mitatu, itakiwa tutengeneze matuta mangapi? Matatu, lakini hapa tutatengeneza matuta mawili. Always kama hata unapigana lazima una silaha ya akiba. Silaha ya akiba ni hii ambayo utakuta Tuna mfuko mmoja tutausia leo, bali tutausia takriban kama wiki moja ama siku 5 mbele ndio tutausia mfuko mwingine. Kwa leo tutasia hii mifuko miwili ya Safari, maana tutasia gramu 50, tutabakiza gramu 25 ambayo tutaisia kwa ajili kwamba ikitokea tunapanda miche yetu shambani tayari iko tayari, itakuwa baada ya kupandwa hapa itakuwa tayari baada itaanza kuota kwanza ndani ya siku 5 ama wiki moja itakuwa imeota yote. Alafu baada hapo tutasubiri takriban wiki 3 ndani ya kitalu hiki, si ndio? Tutaitunza pale vizuri, tutahakikisha kwamba tunapuliza dawa kwa wakati, tunaimwagilia na inatunzwa vizuri, inafanya palizi hapa. Mambo yote ya msingi yale tunayofanya kwenye shamba la nyanya lazima tuyafanye hapa. Lakini ndani ya wiki 3 itakuwa tayari na tutang'oa ile miche ikiwa na takriban urefu ama tuseme urefu wa takriban inchi 6, na itakuwa tayari kwenda kupandikizwa shambani. Unaona? Lakini wakati tunapandikiza shambani kuna ajali kazini, unaweza kupandikiza mche mmoja unaharibika, unakatwa na mdudu, unafanya nini? Kwa hiyo tutakuwa na backup, tutakuwa na mbegu ya ziada kinga. Endapo ile itakuwa tumepanda imeharibika, ina maana tutakuwa na mbegu ya ziada ambayo tutakuja kuisia siku 5 mbele ya hii. Hiyo tukiwa naharibika mle shambani, mwingine tumepanda na imekatika, imekatwa na mdudu, tutakuwa nachukua sasa mbegu ya ziada ile ambayo tumeisia kama backup, itakwenda kupanda pale ambapo imekatwa, ili tuhakikishe kwamba shamba letu linakuwa na miche 10,000 na kila shina, kila mche ukupatie kilo 1. Ni sasa utakuwa na kilo ngapi hizo? Kilo 10,000. Na kilo 10,000 ni sasa na tani 10. Sasa bei ya shambani ikoje hapo mtaani kwako, wilayani kwako, hapo mkoani kwako? Tueleze hapa chini ya video hii, comment chini ya video hii, lakini pia unaweza kuuliza maswali, uka like na kushare video hii, nasi tutakujibu mara moja. Ikumbuka AJEFarms pia tunaandika vitabu, unaweza kuagiza kitabu cha kilimo cha nyanya kwa mtaji mdogo, kama nilivyokuambia kwa WhatsApp namba ya simu 0757 757 na 968 ndiyo namba ambayo unaweza kutupata na tukahakikisha kwamba tunaweza kupatia kitabu ukaweza kujifunza zaidi. Na isitoshe ukinunua kitabu tunakuunganisha kwenye group ya WhatsApp ya Shamba Darasa 24/7. Twenzetu tuendelee kuangalia hizi hatua nyingine za maandalizi na usiaji wa nyanya aina ya Safari gramu 75 tayari hapo. Kama tunavyoona tunaendelea kutengeneza kitalu, na hayo ni matuta, hilo tuta la pili. Okay, shukrani. Na naamini umejifunza mambo kadha kadha, kwa nini tumechagua Safari na kwa nini hatujachagua mbegu nyingine. Na hatukwambii kwamba tumia Safari siku zote, tumekupa sababu, tumia Safari kwa vigezo. Lakini isitoshe pia kuna mbegu ambayo ni bora zaidi, pengine hata ni gharama zaidi, ila kama kwa mtaji mdogo yafaa utumie mbegu ambayo utaweza ku afford, utaweza kununua. Okay. Sasa mchezo ule ule, kitalu cha kwanza, kitalu cha pili, na tunaendelea kusawazisha udongo na kisha kutengeneza ile tunnels. Ya, pana, na.
Au unataka kurudisha nyuma kidogo kwa nani au.
Sasa awali ya yote tutaanza kwanza kwa kuchana mbegu yetu, mfuko wetu wa mbegu. Sawa, na tutakuwa na chombo hapa. Kina mama hajawahi kubaki. Huyu mama ndiye mtaalamu kabisa wa kilimo cha nyanya. Tulikuonesha hapa katika vipindi vilivyopita. Na hiyo pale mbegu ningeomba tuione kabisa, tuione mbegu yenyewe ikiwa inafananaje. Mbegu yetu ni hii hapa, ndugu mtazamaji. Hii ndio mbegu yetu ambayo naamini kwamba unaweza kuiona kwa vitendo, ukaiangalia ukasema ilikuwa nyeusi, sio nyeusi. Umeona? Hii hapa nyeupe ni mbegu ya nyanya aina ya Safari. Sawa. Tayari pakti mbili tumezichana vizuri na kutoa mbegu yote pale. Naam. Na kinachofuata nini? Tuone sasa kinachofuata. Okay. Tuangalie kinachofuata kwa sababu hivi ni kwa vitendo, si kwa nadharia. Unaona, kwa vitendo. Tayari unaona ile mbegu itachukuliwa. Unaona mbegu itachukuliwa alafu itanyunyiziwa mithili kama vile unaweka chumvi kwenye mboga. Unaona, usiweke, hatuweki nyingi kiasi hiko. Unaweka kwenye mitaro ile tunnels ulizotengeneza kwenye tuta lenyewe. Unaona? Ya kwamba uibananishi, uweki nyingi. Na kawaida tuta moja itachukua gramu 25. Unaona? Na uzuri tuta moja itakuwa na tunnels takriban 25 kama umetengeneza kwa usahihi. Unaona? Na tuta moja itakuwa na mapana ya mita 1. Alafu tuta moja itakuwa na futi, tuta moja itakuwa na urefu wa mita 5. Kwa hiyo mapana mita 5, urefu mita 5, tunnels, ile michirizi mnayoona tunawekea mbegu yenyewe, unaona? Hiyo ndo tunaweka na kuhakikisha kwamba tunaweka tunnels. Kwa hiyo tutakuwa na tunnels 25 ndani ya tuta moja. Unaona? Sasa ni kazi inayofanyika kwa umaridadi mkubwa, ni sanaa, ni kama vile mtu anachora picha ama anaimba wimbo au anatunga shairi. Ni sanaa, kilimo ni sanaa. Huwezi kusoma kilimo, huwezi kusomea kilimo. Unaweza ukasomea kwa ajili ya kuboresha maarifa na kupata sayansi nyuma ya pazia, lakini bado inabakia ile maarifa na namna utakavyofanya kile kitu inataka sanaa zaidi. Unaona? Ndio sio ajabu ukakuta mtaalamu kabisa wa masomo ya chuo kikuu lakini hawezi kwenda shambani kuotesha mbegu ikaota. Kwa hiyo ni sanaa nyuma ya pazia, lakini japo hatukatai, lazima uwe na sayansi, uelewe kwa nini unafanya kitu gani, uwe na maarifa nyuma ya pazia, lakini mwisho wa siku utahitaji kuwa na sanaa na yani niseme art. Unaona, ujue kama ilivyo mapishi, kama ilivyo ususi, kama ilivyo uchoraji, kilimo nayo ni sanaa kama fani nyingine. Japo unahitaji elimu ya kujua kile kitu unachokifanya, kwa nini unakifanya, uwe na sayansi nyuma ya pazia, lakini utahitaji kuwa na sanaa. Sanaa haipatikani kwa kukaa au kwa kusikiliza, bali kwa kwenda kufanya. Sasa tuna hatua hii hapa, tunaendelea wakati huu mama yetu pale, mama wa mfano ambaye ye mwenyewe hajaikuwa nyuma, na tunakuonesha vipindi mbalimbali akifanya kazi za kilimo. Unaona, ina maana yeye kilimo cha bustani pia cha nyanya si hadithi ya Abunwasi, ni kitu ambacho anakifahamu vizuri. Unaona, baada ya kusia ile mbegu kwenye tunnels kama ulivyoona, inafuatishwa utaratibu mzuri wa kuhakikisha kwamba tunaifunika mbegu hiyo kwa kutumia mchanganyiko wa jivu pamoja na mbolea kwa uwiano sawa. Yaani sawa, ukiweka mbolea ndoo 5 utaweka jivu ndoo 5 kwa uwiano sawa kama unavyoona. Ina maana imechanganywa pale, alafu inachukuliwa inanyunyiziwa taratibu. Kama tulivyosema ni sanaa. Sio kwamba kila mtu anaweza kupika chakula kitamu, na si kwamba kila mtu anaweza kalima nyanya zikampa matokeo. Sio kama kila mtu anaweza, lakini uzuri wa sanaa kilimo inaweza ukajifunza, lakini mafunzo ni kwa vitendo. Unaona, na hapa tunakufundisha kwa vitendo. Unaona kazi iliyofanywa hapa, unaona. Kwa hiyo inachukuliwa ile mbolea ambayo imechanganyika na jivu, una mbolea samadi iliyopoa vizuri, alafu nafunika zile tunnels ambazo tuliwekea ile mbegu yetu ndani ya kitalu ama tuta. Unaona, tuta lenye mapana mita 1 na urefu mita 5. Unaona, kazi yetu ni ile pale inaendelea. Unaona? Kwa hiyo tunahakikisha kwamba ile mbegu yetu inawekwa kwa utaratibu ndani ya zile tunnels bila kuibananisha sana. Unaona, na kisha ikishawekwa kama hivi, tunafaa tuweze kuweza kuifunika kwa kutumia jivu ambalo limechanganyikana na mbolea kwa uwiano sawa. Ndo kazi inayofanyika hapa. Unaona? Umeona kwa vitendo. Tunafanya hizi tunnels ziwe na mbegu zile nyeupe nyeupe, alafu tayari tumeweka jivu, mchanganyiko wa jivu na mbolea juu yake kwa kufunikia. Hatuweki nyingi sana mbolea, tunarushia rushia. Unaona? Kisha inachukuliwa tena mbolea nyingine pale mbele. Inachukuliwa ile mbolea nyingine. Unaona? Na wakati huo tayari ukiona ili tuta ili hapa, hivi vyeupe vyeupe unavyoviona hapo si nini, bali ni mbegu ya nyanya tulioisia muda sipune ndani ya tunnels hizi. Ushafahamu? Sasa unaona jivu inavyowekwa, jivu pamoja na mbolea kwa pamoja inawekwa kwa kunyunyizia, sio kwa kumwaga, kwa kunyunyizia taratibu. Ushafahamu? Na iwekwi nyingi kiasi hiko, kwa sababu tunaachia nafasi ya ile mbegu kuota. Hatuiziki kiasi hicho, hatuiziki sana. Kwa hiyo ukizika sana, ina maana utapa shida ya ile mbegu kuweza kuota. Unaona? Na ile mchanganyiko wa mbolea na jivu ni laini kiasi kwamba hauna mabonge. Hatutumii samadi ambayo ina mabonge, kwa sababu ukifanya hivyo ina maana utaipa kazi mbegu yako kuota ndani ya kitalu. Kazi inafanyika kwa umaridadi mkubwa sana.
Na kwa uangalifu na kwa sanaa, kama tulivyosema, hii ni sanaa kama ilivyo sanaa nyingine ya mapishi, ya ususi, unaona, ya uchoraji, na kilimo pia nao ni sanaa. Lakini uzuri wa sanaa ya kilimo unaweza kujifunza, lakini kwa vitendo kama tulivyosema. Na hapa AJEFarms, mashamba yanayotembea, tumekuja kufundisha kwa vitendo, pengine uweze kujikomboa kiuchumi pale pale ulipo, kwa sababu tunaamini kwamba maeneo mengi Tanzania yanaweza kuwa na rutuba nzuri, yanapata mvua za kutosha, vyanzo vya maji vipo, na soko la nyanya lipo kama tulivyokuonyesha katika vipindi vilivyopita. Nyanya zikinunuliwa matani kwa matani kupelekwa katika nchi jirani, na hiyo ni kwa mujibu wa takwimu za mwaka 2022, mwaka 2020, na hizo ni takwimu za Wizara ya Kilimo, ambapo ilionyesha kwamba kwa mwaka 2020 tu tuliweza kusafirisha nyanya kwenda nchi jirani kama za Congo DRC, Kenya, Rwanda, Uganda, Burundi. Unaona maeneo mengi sana yanachukua nyanya kutoka Tanzania. Na hapa tarehe 15 tutakuletea hapa vipindi live tukiwa tunavuna nyanya ndani ya shamba hili. Ili kutokosa vipindi hivyo, hakikisha kwamba una subscribe, una like na una share video hii. Okay. So we are done. We are almost done, almost there. Tusubiri. Hatua inayofuata nini? Unaona? Hatua ile pale, unaona hiyo hapo kitalu kimoja kinafunuliwa, kinafunikwa kingine kichanga. Unaona? Lazima ufunike. Kwa nini unafunika? Awali ya yote unaepusha pengine uwepo wa mifugo kuja kukanyaga, ama pengine na pia kuleta kivuli, kwa sababu utamwagilia maji pabaki na unyevunyevu ili mbegu iweze kuota kutoka kwenye ile dormant stage kwenda kwenye, kutoka kwenye dormant kwenda kwenye ile germination stage, kuota inahitaji ipate unyevunyevu na mwanga kidogo sana. Ndicho kitu kinachofanyika hapa. Mbegu yako inafunikwa, unaona, na ufunikaji wake na kisha kwamba yale matandazo yaliyofunikia hayagusi udongo. Unaona chini, ikiwezekana unaweza kutengeneza kitalu, yani ukatengeneza kijumba kama kilivyokuwa kimetengenezwa hapa pembeni. Unaona kijumba kile pale, lakini kwa hapa hatujatengeneza kijumba, bali tumechukua kitalu chenyewe na hiyo matandazo au cha kufunikia, tunafunika na kuhakikisha kwamba zile nyasi hazigusi udongo ambapo mbegu imesiwa, kwa sababu ukifanya hivyo ina maana kwamba ikitaka kuota mbegu itakuwa haina nafasi, itakuwa imekandamizwa. Lakini hapa unaona imewekwa kwa juu juu, unaona bana, imefunikwa lakini kwa juu juu. Unaweza pia ukajenga kitalu kama tulivyo, ukajengea kitalu kama hivyo kama utaweza, au ukafunika kwa tahadhari kwamba chini unaweka miti na kuweka nyasi juu ili ile mbegu iweze kukaa katika hali ambayo ina kivuli cha kutosha huku ikihifadhi maji. Unaona kazi nyingine baada hapo kusia, baada tu unaona maisha ni nani, maji ni uhai, ndio ile tunamaanisha hivyo. Unaona maji ni uhai, ndio hii. Unaona mara tu baada ya kuweka mbegu katika kitalu, kazi ya umwagiliaji inaanza mara moja. Na ndio maana tumekueleza kuwa unahitaji kuwa na chanzo cha uhakika cha maji, kwa sababu maji unayatumia kuanzia day one. Day one. Kuanzia siku ya kwanza tu unaanza kutumia maji. Kama unavyoona hapa, mama yetu akiwa tayari anamwagilia mbegu ambayo imesiwa hivi punde. Bila maji ni kazi ambayo utakuwa umefanya kazi bure. Utahitaji maji kuanzia day one, kuanzia unasia mbegu kama ulivyoona hapo awali. Unaona? Na hayo maji utamwagilia kiasi kwamba ambacho unaona, ninasema ni sanaa. Hujamwona mama yule akichukua ndoo na kuweka moja kwa moja, anamwagilia staili kama vile ananyeshea mvua. Unaona? Hiyo ni mambo ya msingi ya kuzingatia. Unaona bwana? Unaweza ukachukua ndoo ukamwaga pale, ushaharibu mchezo. Ushaharibu mchezo. Kwa hiyo hapa ananyeshea kama vile mvua. Unaona? Ananyeshea mithili ya mvua ambavyo inanyesha. Ukimwaga maji ukajitia tu hasira ama nani, ukachukua maji ukamwaga ndoo lizima, nyanya haijaota. Unasema kuna wachawi wamekuroga. Hamna, ni wewe mwenyewe umekosa maarifa ama sanaa ya kutengeneza kitu kile. Tunaenda tena mali kutizama kitalu cha pili. Kitalu cha kwanza we are done. Umeona? Hatua zote tumekuonesha namna tunavyotengeneza tuta, namna tulivyochukua ile mbegu na mbolea iliyochanganywa na jivu, namna tulivyotengeneza zile tunnels ndani ya tuta moja tunnel 25, namna tulivyosia ile mbegu na kisha kuchukua lile jivu, mchanganyiko wa jivu na mbolea, kunyunyizia kule juu kwenye tunnels, zile mbegu zilivyosiwa, na kisha baada hapo tulifunika kwa kutumia matandazo, na baada hapo tumemwagilia maji.
Usifanye kinyume, yani kwamba ukajikuta unamwagilia maji afu ndio unafunika matandazo, utakuwa umeharibu tena show. Hakikisha kwamba unafuata hatua zote hizi kama tulivyokueleza, na kila hatua ina sababu zake. Muda haututoshi kwa siku ya leo kuelezea kwa nini kila kitu tunafanya hivi. Hapa si uchawi, bali ni sanaa. Inatakiwa ufanye hivyo. Unaona? Ukianza kumwagilia kabla hujafunika ni sawa umeanza kusonga ugali kabla maji hayajachemka. Utakuwa umechemka wewe mwenyewe. Unaona? Hapa ndio kazi tunaofanya. Kwa hiyo hakikisha kwamba amefunika kwanza, alafu amechukua maji kamwagilia kwa staili ya kunyunyizia. Hayo ni mambo ya msingi sana ambayo tungependa uyafahamu katika kipindi hiki. Ikumbukwe hiki ni kipindi maalum kinachokufundisha namna ya kulima nyanya kwa mtaji mdogo. Tunaamini wengine ambao wanataka kulima nyanya kwa mtaji mikubwa, unaweza ukasia nyanya kwa staili ya tofauti na hii, kwa kutumia trays mfano na mbinu na teknolojia za kisasa. Lakini hii ni ulimaji wa nyanya kwa mtaji mdogo, yani unatumia pesa ndogo unazalisha pesa nyingi, unapata faida maradufu yake. Ndio tunachokufundisha hapa. Na isitoshe kuna kitabu chake kinachoelezea kilimo cha nyanya kwa mtaji mdogo. Shamba la nyanya hili hapa. Hatuongelei hadithi za Abunwasi. Unaona, shamba la nyanya lile pale pembezoni tu mwa kitalu hiki hapa ambacho tunasia, na nyanya tunaokuonesha imenawili haswa. Unaona, kuanzia tarehe 15, kama wewe ni unahitaji nyanya, kwa nini usitu WhatsApp hapo? Na WhatsApp unakuja kuchukua nyanya shambani. Unaona, maarifa unakuja kujifunza pia shambani kwa vitendo. Shamba darasa hili hapa. Unaona, na hapa kazi ya kusia ikiendelea pembezoni tu pale pale. Unaona, pale pale ni kama kiwandani. Huku hii inaandaliwa, inavunwa, hii hapa inasiwa, kuhakikisha kwamba tunakuwa na mwendelezo wa kipato mwaka mzima. Unaona kazi hiyo kama tulivyofanya katika kitalu cha kwanza, kazi ya umwagiliaji ikifanyika mara tu baada ya kufunikia zile mbegu ambazo zimesiwa. Na kufunikia kumetumia nyasi, na nyasi nzuri ambayo inapendeza ni nyasi kavu kwa ubora zaidi. Okay. Basi pengine una swali, una uzoefu tofauti na sisi, pengine una maoni, usikose kutuandikia chini ya video hii. Unaona, tuandikie maoni yako, comment chini ya video hii, nasi tutafurahi sana kuengage nawe, kwa sababu always tunahitaji challenge, watu ambao pengine wao wanafikiria tofauti na sisi au wana uzoefu tofauti na sisi. Tutafurahi sana kama wewe umewahi kufanya kilimo cha nyanya kwa mtaji tu wa 1,500,000 ukaweza kuzalisha milioni 10. Hem, tuandikie chini ya video hii. Unaona, tutajifunza na kutoka kwako kila ambacho umefanya. Okay. Kuna la ziada? Hebu nikutembeze kidogo kabla tujamaliza kipindi hiki, nikutembeze. Umeona bana, inaweza kuwa ndo mara ya kwanza wewe hapo unapita katika hii channel, ndo kwanza umekutana na usiaji wa mbegu ya nyanya, alafu haujui nyanya yenyewe ni nini. Acha nikutembeze kidogo, survey fupi mara tu baada ya kusia ile mbegu pale. Mitambo yetu ikiwa pale. Unaona, timu ya wataalamu, mtoto wa nyoka ni nyoka pale. Unaona, tukienda na yule mama pale. Ha? Kiongozi pale steering yule pale, unaona nyuma ya pazia. Kwa hiyo tunakupitia ndani ya shamba la nyanya hapa ili uweze kuona namna ambavyo hii nyanya tunaizungumzia safari ndio tumeisia pale. Unaona? Unaona? Nayo ilianza hivyo hivyo hii nyanya unavyoiona hii. Ilianza vile vile. Ilianza vile vile. Lakini sasa hivi imetoka kwenye mbegu imekuwa matunda.